Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana na kupeana updates kuhusiana na hii platform yetu ya Afriq Arbitrage System. Kama unavyoona hapa, leo nimetaka nitoe tu updates kuhusiana na project jinsi inavyoendelea na hali jinsi mambo jinsi yalivyo katika hii project hii. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho nataka niwaeleze ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa hii channel ni kwamba Afriq Arbitrage System actually hii ni project ya uhakika na ni project ya ukweli na project ambayo imepanga au malengo yake makubwa ni muda mrefu mno, ni kuwepo katika hii project au katika hii space ya cryptocurrency ndani ya muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo project hii bado ipo na ndo kwanza imeanza, kwa sababu rasmi imeachiwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo ni project ambayo iko nzuri. Kwa hiyo lengo la kutoa update hizi ni kwa wale ambao wanafuatilia kwenye hii channel yangu kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya hii project, kwa sababu mimi nimekuwa ni mfuatiliaji wa karibu sana kuhusiana na hii project, na kila siku huwa nafuatilia, naangalia kuna update yoyote ambayo ipo au imetolewa kuhusiana na project. Kwa hiyo naifuatilia kwa ukaribu. Ni project ambayo nzuri, ni project ambaye haina kuumiza kichwa, ni project ambaye ukiweka pesa zako basi pesa zako zinakuwa katika mikono iliyokuwa salama. Hii kama nilivyowaambia, hii ni Ponzi Killer project. Umeona kama hapo walivyoandika kwamba Afriq Arbitrage, kama unavyoona hapo kwamba Afriq Arbitrage hii hapa. Soma hapo. Ukisoma hapo utaona kwamba ni the Ponzi Killer Exterminator, kwamba hii ni project kwa ajili ya kuweza kuondoa zile project zote ambazo ni kandamizi, project za kitapeli. Kwa hiyo project zote zile ambazo zilikuwa zinawatapeli watu, watu wamepigwa sana. Nikianza kuzungumzia hizo project kwa kweli zipo nyingi, unaweza ukakuja kugundua kwamba zipo project nyingi ambazo zimewapiga watu. Kwa mfano kuna project ya Deal Number 1 ambaye pia mimi mwenyewe nilikuwa mhanga. Kuna project ya Kalainda ambaye ilikuwepo hapa Tanzania, kuna project ya SME, kuna project nyingi nyingi na mpaka sasa hivi nyingine bado zipo zinaendelea kufanya kazi mtandaoni. Hizo zote zilikuwa ni Ponzi project, ni project za kutapeli watu, wanaibiwa kwamba zinachukuliwa pesa za mtu fulani anapewa mtu fulani, yaani ni pesa zile za kubadilishana kwamba anachukuliwa pesa, anachukuliwa mtu A ameweka labda dola 3,000 alafu mtu B ameweka dola 100. Kwa hiyo wewe ukiomba ku withdraw inachukuliwa pesa ya yule mtu aliyeweka pesa nyingi, labda dola 3,000, inachukuliwa kiasi unapewa wewe ambaye umerequest ku withdraw. Kwa hiyo hizo ndo project zinarun namna hiyo, lakini sasa katika hii Afriq Arbitrage System yenyewe ni tofauti, kwa sababu hii ni project kwanza iko ndani ya blockchain, alafu ni decentralized project, alafu pia vile vile kinachofanyika huku ni real trade, lakini ile trade inayofanyika humu ndani inafanywa na robot, haifanywi na wewe mwenyewe, kwamba jamaa ameprogram, kuna robot maalum ambazo zinafanya trading katika exchange mbalimbali, zinanunua crypto kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu. Kama unavyoona, hii ni PDF document ya Afriq Arbitrage System ikielezea jinsi gani ilivyo, wao ni wanani, ni wakina nani. Sasa kama hapa unavyoangalia hapa, unavyoona hapa, tupo katika uwanja, inamuelezea Jason Michael ni nani katika field hii ya cryptocurrency. Umeona katika sehemu hii unapoona hapa, kwenye hii sehemu unapoona sehemu hii hapa, unaona inaelezea Jason Michael ni nani. Umeona eh? Hapa. Kwa hiyo kama unataka kumfahamu Jason Michael ni nani, basi unaweza ukasoma haya maelezo. Kwa ufupi tu nitasema kwamba Jason Michael is a cryptocurrency educator and crypto or forex or fiat market analyst. Huo ndo wasifu wake. A seasoned forex trader and trainer with over 10 years experience. Jason Michael has developed his unique trading strategies that guarantee capital Capital preservation and sustainable return on investment. So Jason Michael, CEO AFRIQ Arbitrage System. Kwa hiyo huyu ndio CEO wa Afriq Arbitrage System. Nikisema CEO maana yake ni Chief Executive Officer wa hii project, kwamba maana yake yeye ndo ametengeneza hii project, na baada ya kuona kwamba watu wengi wanatapeliwa, watu wengi wanaibiwa pesa zao, kwa hiyo akaamua kuja na project ambayo ni mkombozi kwa Waafrika, kuleta project ambayo ni lili, itawasaidia wanyonge, itawasaidia wajane, itawasaidia wafanya biashara wadogo wadogo ambao wanatafuta pesa zao kwa shida. Watakapowekeza huku basi wataweza kupata faraja na kupata kipato kizuri ambacho kitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo ni project ambayo ipo na itadumu, na kama hivi punde juzi juzi tu kati tumeona mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika, wale global hackers wamekuwa wakihaki hii project mara kwa mara wakitaka kuiba kutoka kwenye hii project, lakini jitihada zao na mbinu zao huwa zinagonga miamba. Hawawezi kufanikiwa kupenya katika kuta au katika seva za Afriq Arbitrage System, kwa sababu seva za Afriq Arbitrage System zimewekewa security maalum, kwamba jinsi alivyotengeneza huu mfumo au hii platform yake au hii system ni kwamba zile seva zinapokuwa zina detect kwamba kuna shambulio linakuja au kuna kitendo kinachofanyika cha kutaka kuhack, basi server automatically zinakuwa zinajiswitch off. Zikijiswitch off, kwa hiyo manake pale haka anakuwa hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo inapokuwa inajiswitch off, haka anakuwa hawezi tena kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kuiba, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi alivyoitengeneza hii project Bwana Jason Michael, kwamba ni safe, ni auto protecting project, iko ndani ya blockchain. Sasa kitu ambacho juzi au jana alikuwa anazungumza ni kwamba kuna kitendo ambacho kimefanyika cha mtu alikuwa kwamba anawashauri watu ambao wamefungua account wasio wana click click link ovyo ovyo za watu ambao wanakuwa wanatuma. Kwa hiyo unapokuwa una click link unajihatarisha, unahatarisha account yako, hasa unapokuwa haujafanya vile vitu vinavyotakiwa ndani ya account yako. Kwa hiyo alizungumza kwamba wale watu wote ambao wamefungua account katika Afriq Arbitrage System wahakikishe kwamba wanaingia ndani ya system na kwenda kubind withdraw address zao kwenye zile account zao. Utaingia kwenye sehemu ya profile, ukishaingia kwenye profile pale kwenye profile yako utakwenda mpaka chini, utaona kuna sehemu attach or attach withdraw address. Kwa hiyo pale utaenda utai attach withdraw address yako, alafu uta update profile. Kwa kufanya hivyo, manake unajihakikishia security ya hali ya juu, kwa sababu hata mtu akihaki account yako akajaribu kulogin akaingia ndani ya account, hatoweza kuwithdraw pesa zako, kwa sababu akiwithdraw pesa zitakuja kwenye wallet yako moja kwa moja. Na vitu ambavyo vya muhimu huwezi kuedit ndani ya hii project, huwezi kuedit phone number, huwezi kuedit email address, huwezi kuedit withdraw address yako. Alichofanya sasa hivi unaweza tu kubadilisha, kureset password, lakini hivyo vitu ambavyo umevibind umeviweka humo huwezi kuviedit. Na sasa hivi ile main server ina undergo security change. Kuna mambo ya security ambayo yanaendelea kufanyika kwenye ile server ambayo ni ya HTTPS. Kuna ongoing security features ambazo zinaendelea kule, wana integrate nani SMS o SMS code au OTP, kwamba mtu atakapokuwa anataka kuwithdraw basi aweze kuwa anapokea email, anapokea kodi aidha kwenye namba yake ya simu au kwenye email ambayo itamwezesha kuingiza na kuwithdraw. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba huyu anaifanya muamala wa kuwithdraw, je, ndiye yeye mwenye hiyo akaunti? Ndiye yeye mwenye akaunti? Kwa sababu kuna wewe unaweza mtu ukamwachia simu au simu yako ikawa ya hacked, mtu akafanya withdraw bila wewe mwenyewe kuwepo, lakini ikiwepo na ile SMS code inakuwa ni rahisi zaidi. Tunaona hizo zinafanyika sana kwenye exchange kubwa kubwa kama vile Binance na nini. Utakapokuwa unafanya request yoyote ya withdraw, lazima Binance watakutumia code aidha kwenye namba yako ya simu au kwenye email uweze kuingiza pale, alafu ndo Uweze kuconfirm withdraw yako. Sasa hivi ndo wanaongezea hiyo feature kwenye main server ya ile HTTPS. Ndio maana mtu ukiingia pale ukilogin huwezi kunani, kwa sababu utaona server imekuwa shut down, wanaongezea hiyo. Kwa hiyo itakapokuwa tayari nadhani itarudi, lakini pamoja na hivyo activities zote zilizokuwa zinaendelea kwenye product bado zinaendelea vile vile, trading zinaendelea kama kawaida, na pia mtu unaweza kuaccess account yako kwa kutumia website URL ambayo inakuwa na HTTP. Kwa hiyo wewe ambaye unatumia HTTPS, ili uweze kulog in kwenye akaunti yako ya Afriq Arbitrage System, katika ile HTTP pale juu HTTPS, futa kile kiesi, kibaki HTTP. Kwa hiyo ikibaki HTTP utaweza kulog in kwenye akaunti yako, lakini ukilog in kuna vitu huwezi kufanya, vitu ambavyo huwezi, utaweza kuattach withdraw address yako na kuibind, lakini huwezi kuedit kitu chochote, labda kubadilisha phone number au email au kubadilisha withdraw address yako amna. Na ameshauri kwamba watu wahakikishe wana bind correct withdraw address, maana yake unatakiwa ubind address ya USDT TRC20, USDT withdraw address ya USDT TRC20 pale kwenye profile yako, uende kwa chini kule ukabind hiyo. Ukibind tofauti na hiyo utakuwa umekosea na utashindwa ku withdraw pesa zako. Kwa hiyo hizi ndo updates ambazo nilikuwa nataka niwaletee ndugu zangu wafuatiliaji wa hii project, kwamba hii project ni salama na kila kitu kinaendelea vizuri. Tunaona kila siku return on investment ROI zinapokuwa zina drop, na pamoja kwamba server ile main server ya HTTPS ipo imekuwa shut down, lakini activities zinaendelea kama kawaida. Na sasa hivi kwa wale ambao wanataka ku withdraw wameambiwa kwamba hii withdraw imekuwa hold, wameihold kidogo withdraw kwa sababu ya ku integrate hiyo security feature ya SMS code. Kwa hiyo ikishakuwa tayari withdraw zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tutakuwa tunapeana update kuhusiana na project jinsi zinavyoendelea, na lengo ni kutoa update kwa wale ambao wanakuwa wako busy na shughuli mbalimbali wasiofuatilia hii project ambao hawana muda wa kufuatilia, kwa hiyo waweze kupata hizo project. Na mimi ninazipata hizi taarifa kutoka katika vyanzo vya uhakika, kutoka kwa Jessa Michael mwenyewe na kutoka katika magrupu yake ambaye ameyatengeneza, ambaye huko yuko yeye mwenyewe. Kwa hiyo maanake direct taarifa naitoa mimi naipata moja kwa moja kutoka kwake yeye mwenyewe direct, na pia huwa ninahudhuria au ninasikiliza mikutano mbalimbali ambayo ameifanya na anaifanya. Kwa hiyo huwa nafuatilia kwa ukaribu sana ili niweze kuwapa update nyie ndugu zangu ambao mnafuatilia. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kujiunga, basi linki iko chini ya hii video description, utabofya hiyo linki na utaweza kusign in kama kawaida, na pia unaweza ukajoin kwenye WhatsApp group yangu ambayo iko hapo chini ya video description. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na mwezidi kama utakuwa umependa hili somo, basi hakikisha una share hii video kwa ndugu zako, rafiki zako, ili nao waweze kupata knowledge hii, elimu hii kuhusiana na Afriq Arbitrage System, kwa sababu lengo ya hii project ni kuweza kutengeneza financial freedom, watu waweze kuwa na ile financial freedom, manake mtu awe huru katika kufanya shughuli. Kwa hiyo pesa yako ndo inakusaidia kukuingizia pesa zaidi na sio wewe sasa kuanza kuhangaika kutafuta pesa, kwa sababu zipo njia nyingi za kutafuta pesa. Kuna kufanya biashara, kuna kufanya nini, lakini pia unaweza ukatumia pesa kutafuta pesa, kama vile walivyokuwa matajiri wanatumia pesa kuingiza pesa zaidi, yani wanawekeza pesa kwenye kukuingizia pesa zaidi. Kwa hiyo hata hii project lengo ni kuja kuwasaidia watu waweze kuingiza kipato zaidi. Kwa hiyo hii ni PDF document kama unavyoiona hapo, wana ofisi ambayo iko New Jersey Marekani. Nadhani itakuwa iko tayari muda si mrefu itaanza kufanya kazi. Umeona, hiyo ndo summary yao, wamekuwa registered. Umeona document hizo kama hii hapo, umeona certificate of incorporation of private company una, limited by share company registered number hiyo hapo, hii Nigeria, umeona Federal Republic of Nigeria. Huyu jamaa ni Mnigeria kama unavyojua. Kwa hiyo siku tutakuja kuielezea hii, lakini leo kwa ufupi nilikuwa nataka tu niwape hizo update kuhusiana na yanayoendelea kwenye Afriq Arbitrage System. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama utataka kujiregister, basi link iko chini ya hiyo video description, unaweza ukajiregister, na kama utakuwa una swali lolote, basi utaweza kujoin katika WhatsApp group yangu au kunipigia kwenye hiyo namba yangu ya simu na nikaweza kukupa taarifa zote kuhusiana na hii project. Thank you very much.